Very good. Karibu anaongeza akisema najua anyway siseme hiyo sana leo. But karibu sana. Jirani yetu kutoka Marakwet, Mr. Komen. Haya, karibisheni Mr. Komen jamani na makofi. Salamia watu dakika moja, time imeenda.
Basi Honorable Prime Minister ambaye yeye vile vile ni ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Tolgos, Mheshimiwa Kamama, Mheshimiwa Poghisio, Mheshimiwa Maina Kamanda ambaye aliwezwa na Asala, alikuwa rigged out. Asante sana MP Embakasi, Asala alijaribu lakini hakuweza. Basi Mheshimiwa Junet Pkosing, viongozi, watoto yangu vijana, kina mama na wazee wenzangu, amjambo? Amjambo tena. Mimi naitwa ambassador ya kueleza heri njema mambo ya baba jinsi anavyofanya kazi yake tangu mwaka wa 80. Unaona hii macho anafanya namna hii, hiyo ni tear gas tupu. Na tumesema mwaka huu tupatie urais aende aoshe hiyo macho kule Marekani kule ng'ambo. Jambo la pili, mimi ni mjomba, mimi naitwa Stephen Arap Komen kutoka hapa Marakwet. Mimi ni mjomba wenu na nimesikia ile maneno yote mnasema, nimeambatana na gavana wangu na tumeona ile vitu Pokot wanauliza ni vitu kidogo kidogo ambaye ingekuwa imemalizwa zamani, lakini itamalizwa namna gani kama watu ni wezi? Tutamaliza namna gani kama ufisadi imejaa? Kwa hivyo dawa ndio Pokot iweze kwenda mbele ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Jambo la pili, mimi nimeona watu wanakasibu sana Honorable Right Odinga kusema ati pesa 6,000 haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Saa hizi wazee wanalipwa shilingi 4,000 kwa mwezi, kweli ama rongo? Haya, kuna wamama mayatima ambaye baba yake alikufa ama mama yake wanalipwa 4,000 kwa mwezi, kweli ama rongo? Basi kutoka hapo, Mheshimiwa Marwa ambaye ni PS ya Social Protection amesema hataki mambo ya kupeleka chakula kuweka kwa magunia kufanya nini, anataka afikishe chakula kwa wazee kupitia kwa hiyo jamii kaunti 23 iende kila mwezi, kila hiyo jamii ya kaunti 23 atapata 5,600. Si mulisikia? Akasema hii mambo ya kuchukua mzigo hiyo ni kuiba. Hata unaona mwingine anaitwa mheshimiwa hiyo PS anaitwa Korir ako ndani kwa sababu alilaghai. Wewe fikiria unakula chakula na mtu anakufa njaa na wewe unakula chakula. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nimeshangaa kama 6,500 23 counties, hiyo si watu ya chini ya 10,000. Alafu baba amesema tu karibu watu 2,000 3,000. 6,000 inawezekana ama haiwezekani? Baba sijui, hata mimi naona mjinga ngine hapa naitwa Mudavadi. Anasema hata haiwezekani. Na ilikuwa yeye alikuwa waziri wa hazina ya serikali ya Moi. Na mliona vile serikali ya Moi ilianguka. Kumbe alikuwa na waziri mbovu kabisa ambaye hajui nini inaendelea. Alikuwa anasoma tu Kiingereza. Kiingereza hata ni zero, ilikuwa 0 plus 0 is equal to 0. Kiingereza empty English ilikuwa hakuna chochote. Kwa hivyo sijui baba, hata mimi kama sijasoma. Ungepea mimi waziri ya hazina, uone nikilipa hii watu mbaya mbovu mpaka watu wajue kwamba watu wanalipa. Ya pili, nimesikia profesa akisema mambo ya identity ya Wapokot. Ni ukweli kabisa. Na mimi naomba wewe profesa, wewe huwezi kuwa tu kiongozi ya Wapokot. Utawachia wapi Kenya mzima? Atawachia wapi Kenya mzima? Mpaka saa hizi hatuna kiongozi. Yule mtu tuko naye ni hustler. Mnajua maana ya hustler? Hustler ni mtu ambaye anatoa ile vitu wengine wamefanya. Wewe wakati unang'ang'ana kuoa bibi yako, umeenda kwa Aita, umepewa mwanamke, yeye sasa anakuja nyemelea huyo huyo huyo, hataki afanye kazi yoyote. Mliona mambo ya nini? Mambo ya Peris Tobiko. Mliona mambo ya Tobiko? Anaalika wanaume kwa nyumba, hata mzee hakuna. Hiyo ni kusema nini kweli? Na mpaka tumeshangaa na nyinyi wa mama. Unaisaidaje watu kama mzee wa boma yuko? Hata kama wewe ni kiongozi, utaendaje nyumba kama hiyo ambaye mzee hayuko? Mheshimiwa Raila, usifanye maneno kama hiyo.
Hiyo ni mbaya kabisa. Basi ya tatu kuna mambo ya nataka sasa niongee siasa kidogo. Hii mambo ya madam huyu madam MCA amesema. Watu wakipewa madam na kupewa irrigation, ile mambo uliambia watu wa Kitui, vile vile Waisraeli waingie hapo West Pokot waweke mambo ya irrigation, alafu hii watu wapande mboga, waweze kupanda hata watermelon, wapande ndengu, wapande everything na wapande napier pamoja na Boma Rhodes. Ili wakati wa kiangazi chakula inatolewa tu kwa store na ng'ombe inakula. Na hakuna jamii itasemekana ati ana mama, anama akienda wapi. Basi wacha sasa nikuje kwa hii ndugu yetu anaitwa ambaye mnapenda Kusini.
Asante, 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 asante.
Ngoja kidogo.
Asante, asante.
Ngoja kidogo nimalize hapa.
Unajua jirani akienda kwa mtu anasikia mwenye nyumba. Unasikia namna hiyo? Ama unataka kuingia jikoni yangu kama vile ulikataa? Haya, one second, one second.
Asante sana. Basi kwa huyu ambaye tunasema ni mtoto wetu ambaye tunapenda sana. Tunasema Ruto, oh, sijui nini. Mimi nataka niulize nyinyi, ni nini ameleta katika hii kaunti ya West Pokot? Tuwache mambo ya barabara. Mimi nimefanya average, Asala alisema tumejenga barabara kilomita 10,000. Hata Uhuru alisema. Nimeona kaunti ya Wakale kuanzia huko Bomet mpaka West Pokot ni kaunti 5. Average ya kilomita ya kila kaunti ni 200 kilometers. So 200 kilometers times 5. Sio ni 1000. Hasa kama ni 1000 kilomita 9,000 iko wapi? Ndio iko huko, iko Murang'a, iko Webuye, iko nini, iko kila mahali.
Haya, haya. Very good, very good.
Na juzi akasema ati serikali ya Jubilee ni serikali ya kuombaomba. Kama hawezi kuomba, hiyo kazi yote itafanyika namna gani? Kwa hivyo asijiite yeye ako group ya hiyo kufanya kazi. Kwa hivyo nataka tu niseme harambee moja. Yangu nikisema harambee semeni baba. Harambee ya pili ni twende mbele na baba. Harambee!
Baba.
Harambee!
Twende mbele na baba. Asante sana. Pigeni makofi jameni.
Ngoja kidogo.
Pigeni makofi jameni. No, pigeni makofi jameni. Asante, asante. Thank you very much. Ukipika ugali usipike. Kuna saa ile ugali imeiva unaachia hapo. Ama namna gani? Sasa mimi nimemaliza na raia. Mimi ningependa kusema raia delegates wote